Na siku mbili hizi tatu tuliona kaka mkubwa Professor Jay. Kuna maneno aliandika kwenye mtandao wa Twitter kidogo.
Ndio.
Alionekana kidogo kuna vitu vilimuudhi kutokana na baadhi na wasanii, kuna vitu wanavyofanya.
Ndio.
Alafu baadaye tukamwona na Shemsi naye kana kamjia juu. Unajua kuna maneno kidogo yamezuka. Unazungumziaje hii kitu?
Sijui kuhusiana na huyu mwingine, lakini masuala ya profesa niliyasikia. Basically profesa alikuwa amenani, amesahau kwamba alichosema ni sawa, kwamba siku hizi hip hop ya siku hizi imekuwa ile ile kama baba sharubu, mama sharubu, mtoto sharubu na nini. Ni vile tu ambavyo watu ambao wamebakia saizi kwenye hip hop au jumuiya au hip hop community na kujivika kile cheo cha usemaji mkuu wa hip hop ni watu ambao hawana huo ujuzi wala hiyo elimu ya hip hop yenyewe. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana tunakutana na hii mikangamo mingi mingi tofauti tofauti, kwamba mtu anaweza akatokea toka disrespect mtu kama Professor Jay pasina kuzingatia Professor Jay kafanya nini katika hip hop hii ambao watu wanafanya sasa hivi. Yaani tayari unagundua kabisa kwamba kuna watu wengi ambao wamejivika